Ndio, tunakusikia sasa.
Halo, nasema katika siasa kuna matukio fulani huwa yanatokea ya wakati fulani na wakati maalum.
Tunakusikia sasa.
Mazingira ya siasa yanayokuwa miaka 5 iliyopita sio lazima yawe miaka 5 ijayo. Yanabadilika badilika sana mazingira ya kisiasa kutegemeana na nyakati na majira. Wakati ule nilijiona natosha na niliamini kwamba naweza nikaongoza nchi hii and I believe I can do that, lakini nikipata msukumo wa ndani nitavaya tena kwa nafasi hiyo. Inategemeana na nitakavyoona na mazingira yatakayokuwepo, lakini kuhusiana kwamba kama nafaa kugombea kuwa mwenyekiti wa chama, sijawahi kufikiria na wala sina wazo la kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa kifupi ni hivyo, Jaju.
Okay, jamani nilikuwa naomba niwasikie watu ambao hawajaongea kabisa. Sijamsikia leo, Ruben nimekusikia, sijamsikia Simon, sijamsikia mkaka Jerome na Mgagagaga Kikoko. Naomba nianze na Mgaga Kikoko nije nimsikie leo. Alafu sisi ambao tumeongea tutakuja tena kupata nafasi baadaye kidogo. Kaka Mgaga Kikoko.
Asante sana moderator na mchungaji Msigwa, mimi naomba samahani nitakurudisha nyuma kidogo.
Pole.
Wakati wa utawala wa Magufuli ilikuwa hata ikisikika tetesi kidogo kwamba kuna masuala ya kutekana, watu wamekufa au chochote chokuwa kinatokea, ulikuwa kati ya watu ambao walikuwa very vocal katika kutetea uhai, iwe imethibitika au haijathibitika kwamba dola imefanya, ulikuwa huko mstari wa mbele kupiga kelele na kuhakikisha kwamba unatetea haki za hao wanaosemwa wamefikwa na madhila hayo. Lakini tumekuwa na tetesi, mimi sio kutoka kwa mzee Slaa, hapana. Kumekuwa na tetesi za muda mrefu za kuhusu mambo ya aina hiyo hiyo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukikumbuka toka wakati wa Zitto aligusia kuhusu ishu ya Chacha Wangwe, baadaye zikaja swala za yule dogo wa Igunga Tesha, ile tindikali. Tunafahamu yupo huyu bwana Joseph Yona anasema kuhusu kupigwa na kulawitiwa, ni vitu ambavyo vinasemwa. Nataka kujua wewe kama Msigwa ambaye umejitanabaisha kwamba unasimamia ukweli, umejipa benefit of doubt na kujiuliza na kuuliza wenzako ndani ya chama kama kuna vitu kama hivyo vimetokea. Umewatafuta watu hawa ambao of course wengine wako hai wanaosemwa wamekutwa na madhila hayo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuwa sehemu ya kuwatetea kama ambavyo unawatetea wengine ambao si wanasemwa kutendwa matendo kama hayo hayo, lakini sio na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Asante.
Hello, unanisikia?
Tunakusikia mheshimiwa. Ndio.
Yeah, sasa kakaangu anauliza swali hili ni kwamba wakati wa anayoyazungumza haya ni mambo ambayo yalitokea wakati kabla Magufuli hajawa rais, amekuja kuunganisha na kipindi ambacho JPM alikuwa rais, lakini ni mambo ambayo ni ya zamani sana, yamejadiliwa sana haya mambo. Sioni mantiki yake ya kuyajadili kwa sababu kwa kweli haya mambo yamejadiliwa sana muda mrefu sana, yamezungumzwa sana kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari. Sijui kama tuna sijui nisemeje, kwa sababu haya ni mambo ni ya zamani mengi sana haya kina Chacha Wangwe ilikuja baadaye ikathibitika ni uongo. Mambo mengi wakati fulani alituhumiwa mwenyekiti alikuwa ni ya kumsingizia. Sasa sioni hapa ninaweza nikajibu nini katika swala hilo, kwa sababu kipindi cha Magufuli ambacho watu wengi tulizungumza ni watu wengi sana walipotea.
Kaka ndio.
Kulikuwa na matukio mengi, wakina Mo walitekwa, tulipiga kelele, wakina Roma Mkatoliki, wakina Makonda wanashambulia Clouds pale. Kulikuwa na vitu vya ajabu ajabu ambavyo mtu yeyote mpenda haki alikuwa anayazungumza. Ni tofauti na hayo unayoyazungumza hayo ya nyuma ambayo mengi yalishasemwa sana kwenye vyombo vya habari, lakini mwisho wa siku Hayakuthibitika kihivyo kama ambavyo muuliza swali ananiuliza.
Okay, kaka, jamani, haya maswali ya kutekana tekana, hebu labda tungea nanili tungeyasikia. Kaka Peter Msigwa, tumeona kwenye gazeti la Raia Mwema wanasema mdogo wako Halima Mdee anapitisha pitisha huko vishingi viwili vitatu, anawahonga wajumbe wa baraza kuu ili asije akafukuzwa chama. Hizi habari umezipata, zina ukweli kiasi gani?
Kaka Jimmy, hizi habari ndio nazisikia kutoka kwako, mimi sijazipata kabisa. Niko kwenye maandalizi ya kushiriki kikao cha baraza kuu ambayo kitakuwa tarehe 11 Mlimani City. Hiyo ndio nayojua, lakini hayo ya ndani kwa kweli nisije nikawa mbea, sijayasikia.
Na ni gazeti la Raia Mwema limeandika kwamba Halima Mdee anapita kwa wajumbe wanawaonga hela ili chama chenu kisiweze kumfukuza, wajumbe wa voti against nyinyi mnaotaka kumfukuza. Ni habari ambayo si ya umbea, ni habari ambayo Raia Mwema, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Jenerali Ulimwengu limeandika.
Yeah, the right person kulijibu hilo swali nadhani ni mwandishi, anaweza kawa na sosi yake na nini, lakini mimi bwana, unajua niko Iringa huku, tuko kwenye maparachichi huku na tunakula kula viumbwa huku sisi, sio rahisi sana kujua jua mambo mengi mengi sana.
Lakini tukibaki hapo kaka Peter Msigwa, kwa nini hamkwenda mahakamani sasa kwenye swala ambalo lilikuwa lipo wazi kabisa kama chama chenu? Wala umefoji, unasema sahihi, unasema katibu mkuu wenu wa kumwandikia akuandika kuidhinisha wale wawe wabunge. Kwa nini hamkwenda mahakamani? Ndio swali kwenye siasa korido watu wanauliza, kwa nini hamkwenda koti?
Hili swali mwenyekiti wa chama amejibu, makamu wa chama amejibu, Mnyika amejibu. Sidhani kama nitakuwa na adabu nikirudia majibu ambayo viongozi wao washayajibu. Yameulizwa karibu miaka 2 yote hii hayo maswali Jimmy. Nitakuwa nafanya kubwa ni
Labda sababu zilizotolewa labda zina sababu ambazo labda hazijatolewa, sababu labda hazijatolewa za kueleweka kaka Peter Msigwa, ndio maana unaona watu wanauliza.
Halo?
Unanisikia kaka Peter Msigwa? Okay, kaka Peter Msigwa?
Hayo ni mambo ambayo chama kimeshatoa position yake, kimeshatoa majibu. Sidhani mimi kama nitakuwa nafanya jambo sahihi kusema yale ambayo viongozi wangu wa juu wameshayasema. Hiyo sasa itakuwa ni fujo. Hello,
Jimmy, tuulize wengine swali.
umenisikia Jimmy?
Yes. Okay, sasa jamani okay, sawa.
Hello?
Kaka Leo.
Asante sana. Nina maswali mawili. La kwanza lina sehemu tatu. Nini msimamo wako juu ya vita vya Russia na Ukraine? Hilo part A. Part B ni swala hilo hilo la uhai na haki. Nini maoni yako na uelewa wako na maono yako juu ya vita ya Palestina? Na pati ya tatu, unauonaje msimamo wa nchi yetu katika nyakati zote kwenye maeneo hayo mawili ambayo nimeyatamka? Swali la mwisho ni kitu gani au ni imani gani isipofanywa ndivyo sivyo ndani ya CHADEMA utaachana na CHADEMA? Sijasikika au?
Umesikika, labda hajawasha mic. Mchungaji, washa mic.
Hapo mnanisikia? Hello?
Unasikika?
Hello?
Unasikika mchungaji?
Aya, kuhusu Russia na Ukraine, mimi naona Putin ni mjeuri, niko upande wa Ukraine. Sidhani anachokifanya Putin ni sahihi. Na kuhusu Palestine na shida wanayoipata kule na Waisraeli, siungi mkono maumivu na shida wanayoipata Wapalestina, na nadhani Umoja wa Mataifa na Marekani wako biased, Wapalestina hawatendewi haki.
Waisraeli wamelichukulia hili swala la kiimani, lakini I don't think kwamba kuna mtu ana haki ya kuwazuru watu wengine. Kwa hiyo siungi mkono jinsi ambavyo Wapalestina wanatendewa. Na swali lingine umeuliza kwamba msimamo wa nchi katika masuala yote mawili haya. Ninaona kama tunakuwa kama chotara hivi, hatueleweki tunataka nini. Kwa hiyo tunayumba yumba hapo katikati. Nadhani tunatakiwa tunyoshe nini tunataka, na kitu ambacho kitasababisha CHADEMA mimi niondoke kama tutaacha kupigania kozi ambayo tumeaminishwa au tumeamini kwamba ndio tunayoipigania. Kwa hiyo tukiacha kupigania hiyo kozi ambayo tumeiamini, hiyo itanifanya niondoke CHADEMA. Nadhani nimesikika.
Asante.
Kaka umesikika. Kaka Msolini?
Asante Jimmy, nilikuwa na swali mawili kwa Peter Msigwa. Swali la kwanza, yeye anaonaje viongozi wengine na baadhi ya wafuasi kuwaita wale wadada 19 kuwafananisha na COVID-19, yaani kuwafananisha binadamu wenzio na ugonjwa ambao umelitesa janga la dunia kuita COVID-19, na kwenda mbali kabisa mpaka viongozi wakubwa wa chama na baadhi ya wanawake kuita COVID-19. Swali la pili, inakuwaje Peter Msigwa akamuona kwamba Andrew Chenge kwamba alikuwa anafaa kuwa nafasi ya uspika, wakati Andrew Chenge ni baadhi ya watu ambao walikuwa ni shame of list ya hili taifa, kwamba ni mafisadi, wapigaji wa hili taifa, waweza kuchungulia fursa, na kwamba akaona itakuwa ni mtu ambaye anaweza kuongoza muhimili wa kutunga sheria na kusimamia serikali. Asante moderator.
Asante. Unajua majina haya huwa yanatungwa kutokana na matukio na event zinazotokea katika jamii. Sasa wale watu wanawaita COVID 19, bahati mbaya walikuwa 19 na COVID hiyo 19 na yenyewe ndio ilivyotokea. Kwa hiyo wakajikuta watu jina hilo limetokea. Nadhani watu wamelitumia hilo jina ili watu wawe wanaeleweka zaidi. Ndio maana nyakati za Obama watu wengi watoto waliozaliwa waliitwa kina Obama, wakati wa Reagan watoto wengi waliitwa kina Reagan. Hivyo matukio yanapotokea huwa yanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo bahati mbaya na hao wadada iliwafikia COVID ipo na wenyewe wako 19, kwa hiyo wakawafitisha kwenye hilo gonjwa ili wawe wanaeleweka vizuri. Sasa kwamba ni jambo baya au jema inategemeana umesimama kwenye engo gani. Kama nilivyoeleza kwamba sababu nyingi ambazo huwa zinapelea watu kupeana majina inategemeana na jinsi ambavyo mazingira hayo yalikuwaje. Kwa hiyo siwezi kudraw line moja kwa moja kwamba ni jina zuri au baya, it depend umesimama katika engo gani. Asante.
Asante kaka Wise.
Asante kaka Jimmy, mimi nataka kumuuliza
Jimmy, swali la pili la kuhusu Andrew Chenge hajanijibu kuhusu swali la
na
Ah, sorry, kuhusu Andrew Chenge alitajwa kwenye list of shame, lakini hakuna mahakama iliyomthibitisha kwamba Chenge ni fisadi mpaka tumemaliza kipindi cha bunge.
pili kuhusu.
Sasa mimi nilimchukulia Chenge, I've been in the house for 10 years, nimemuona jinsi ambavyo anajua sheria, anavyosaidia hata kutunga sheria, anapo shape mijadala ya sheria, na alivyokuwa mwenyekiti wa bunge, alivyokuwa anakuwa anasimamia haki, anafuata utaratibu. I thought kwamba and I believe kwamba angeweza kuwa spika mzuri zaidi kwa mtazamo huo, hasa ndio hicho kilichonisukuma.
Jamani, tunaambiwa hapa samani, samani, tunaambiwa hapa Msigwa is very smart.
Kwenye hilo la COVID, Jimmy.
Tatizo tunamuuliza maswali rahisi sana. Jifunzeni kuuliza maswali magumu ili tujue vitu, sio tunababaisha maswali. Sasa jamani, haya maswali magumu sasa, nataka maswali magumu.
Jimmy, na swali hapa.
Haya, Kaka Jordan.
Kaka Jimmy, nadhani ilikuwa zamu yangu eh?
Ah, mi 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 nilikuwa nataka tu niulize hapo kwamba we Mchungaji Msigwa ulishawahi kuwaita katika mazingira yote yale, kuwaita wale wadada 19 COVID?
Aha.
Ndiyo nimewaita, hata kuna clip nimewaita, kwa kweli nimewaita.
Kwa nini sasa unadhani ni sawa?
Kama nilivyosema, mazingira yale ya jina linavyozaliwa inategemeana na mazingira. Kwa hiyo cha kwanza kuna mmoja wao alikuwa wa kwanza sana kunisambazia mimi ruma kwamba mimi nahama CHADEMA kwa sababu JPM ni ndugu yangu. Kwa hiyo kuna wakati nilipitia kipindi kigumu sana mimi nikiwa CHADEMA, japokuwa haikuwa public kwa yeye kuongoza mapambano, na kila tukikaa mahali kwenye vikao anasema aka kataondoka aka, si yule ndugu yake. Alikuwa mstari wa mbele sana kusema hivyo, lakini eventually yeye ndiye alikuwa kwa sababu yeye alikuwa anaona na misimamo mikali sana, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuivunja kozi ambayo alikuwa anaiamini. Kwa hiyo in one way or another, ni kweli mimi nimetumia sana hilo jina kuwaita COVID
Na ujuti la mwisho.
kwa sababu I felt betrayed. Unajua hakuna kitu kibaya mtu naye muamini sana you fight for him or for her alafu anakubetray. It's so painful. Someone you trust, someone you love and he takes you for granted. It's so painful, so painful.
Sasa hauoni kama ni regrettable kwamba ndiyo ilikuwa ni painful, na wewe kama pastor na watu wanajua kwamba ni mtu wa morals, ilikuwa si sahihi kulipa baya kwa baya. Sasa do you feel kwamba at some point kwamba unatakiwa kujuta au uliwahi kujuta kufanya hivyo? La kwangu la mwisho hilo, engineer.
No, it's, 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 it's not personal. Sio kwamba mimi namchukia kama yeye, it was not personal, lakini nilikuwa against na action yake kwa sababu kwanza yeye alikuwa anani accuse mimi zaidi na ilikuwa ni rumor tu, wala mimi sikuwa na mpango huo wakati ule wa JPM. Zilikuwa ni rumor, lakini yeye alizibebea bango. Kwangu mimi sio kwamba ni personal kwamba I hate her as a person, lakini nilihate kile alichokuwa anasema na hata hivyo hakukitolea ufafanuzi kwa nini mimi naamini kwamba people can change, people do change. People huwa ni mjinga tu ambaye hawezi kubadili misimamo au hawezi kubadilika. Utakuwa mjinga sana, kwa sababu hata wewe hapo ulivyokuwa na miaka 10 hufikiri kama sasa. Kuna mazingira, kuna vitu ambavyo ulikuwa huvijui miaka 5 iliyopita, na ulikuwa unabisha, unatoa na mishipa. Imefika miaka 5 mingine umepata knowledge, unaona kwamba ulikuwa unakosea. Kwa hiyo people do change, I can change, you can change. It depend kama unabadili kwa sababu gani. Mimi I could have been very happy mtu anasema okay, nimeamua kuchange msimamo huu kutokana na moja mbili tatu nne. You just be honest to the public, kwa sababu siku zote watu wanakuona unapigania hiki, unapigania hiki. You stand up if you are a man, you stand up na kusema mimi nabadilisha msimamo na nimesema miaka yote labda moja mbili tatu nne tano nabadilisha kwa sababu ya moja mbili tatu nne tano. No, nobody's gonna point a gun in your head kwa sababu una exercise right yako ya nani, lakini una sneak alafu unaondoka tu, unataka uonekane una position ile ile wakati huna position ile ile wala huishi position ile ile. I don't think that's right. Kwa hiyo mimi as a pastor, it's not personal. I love her na as a human being, lakini sikukubaliana na jinsi alivyo behave. That's all.
Haya jamani, siku kwa kuna nani anafuata?
Baraka.
Nilikuwa nafuata mimi.
Jimmy alikuwa ni nani?
Anafuata kaka Wise.
Wise.
Yeah.
Okay.
Mm. Asante Mheshimiwa Msigwa, mimi na maswali labda mawili. Moja, tumeona ndani ya Chama cha Maendeleo CHADEMA kumekuwa na maamuzi magumu baada ya aidha kiongozi yoyote kutofuata yale maelekezo au maadili ya chama. Mfano kulikuwa kuna kipindi kile cha COVID nakumbuka CHADEMA mlikubaliana kwamba msiingie ndani ya bunge mpaka suluhisho la kuhusiana na COVID lipatiwe ufumbuzi, lakini kuna wabunge ambao walikaidi na wakaingia na tukaona kwamba waliweza kufukuzwa kutaka kufukuzwa ule wanachama, na wengine pia nadhani walikuwa wamefukuzwa. Sasa tukija kuangalia katika wabunge hawa ambao ni tunawaita COVID 19 pamoja na yule mbunge anaitwa wa Mtwara nadhani wa CHADEMA, na wakati huo Aidan,
Naitwa Aidan Khenani.
Sio wa Mtwara, wa Rukwa huko.
yes, na wakati huo Warukwa, yes, Nkasi, yes.
Nkasi. Nkasi.
Na wakati huo tayari chama kilishaazimia kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi ambao hautambuliki. CHADEMA mlitoka nayo maamuzi, lakini tumeona huyo mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi, tumeona akiwa anahudhuria kwenye vikao kwa maana amekiuka maazimio ambayo mmeazimia, lakini pia tumeona hawa wabunge wa COVID pia nao wanaendelea, lakini hatujaona hatua zile zile ambazo zilichukuliwa kwa wabunge wengine, kwa wabunge hawa hatujaona zimechukuliwa. Sasa swali nauliza ni kwa nini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa kama ambavyo wabunge wengine walichukuliwa hatua hizo? Lakini jingine pia inasemekana kwamba wabunge hawa wako pale kihalali, kuna barua ambayo ilienda kinyemela, hiyo ambayo ilitiliwa saini, na kwa maelezo yaliyopo ya wananchi wanavyosema kwamba hawa wabunge wataenda mpaka uchaguzi wa 2025 pasipo kuchukuliwa maamuzi yoyote ya chama, hata kama tarehe 11 kuna baraza litakaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Msigwa, mimi nilikuwa nataka kujua hawa kwa nini hawajachukuliwa maamuzi yoyote ikiwa na wao pia wamekaidi maagizo ya chama.